Wananchi hawa na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili wana hamu sana ya kukusikiliza. Kabla sijakukaribisha, naomba niseme mambo mawili tu ya shukrani. La kwanza, mimi mwenyewe ninakushukuru sana kwa heshima ulionipa kukuwakilisha kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2022, kazi ulionituma na nikaifanya kule Njombe tarehe 2 mwezi wa 4. Ninakushukuru sana. Kama ambavyo kule ilifana na hapa napo imefana sana. Kwa nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambao wanaratibu tukio hili kitaifa na wizara zilizo chini yao. Walilifanya vizuri sana kule Njombe, wamefanya vizuri sana katika mikoa yote, na sasa hapa tunapohitimisha kwa pamoja na wakuu wa mikoa yote, wakuu wa wilaya na wananchi wote walioshiriki, na wapongeza sana, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, ninapowashukuru viongozi hawa, kwa kweli ni watiifu. Mbali na vijana wale ambao tuliwapa maelekezo ulionipa ya kupeleka matumaini kwa wananchi wa Tanzania, wameifanya vizuri sana. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana. Lakini pia mawaziri hawa walifanya kazi pamoja na kuelekeza ile timu. Niliwaambia lazima wahakikishe muungano unadumu, na niliwaagiza pale walete ngoma ya Kibati Kagera, na wamefanya. Niliwaambia wawalete wale mabinti wenye sauti tamu kama chiriku, wamefanya. Muungano oye! Muungano oye! Mheshimiwa Rais, naomba nimalize kwa ombi moja tu. Tumesikia kwenye risala changamoto ya hali ya hewa ilivyo katika taifa letu. Ni changamoto kubwa, sio tu kwa nchi yetu, lakini kwa ulimwengu mzima. Kila nchi ina wajibu. Kwa hiyo nataka kukuomba Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, miradi ya mazingira iwe ni miradi inayokaguliwa katika kila wilaya katika mbio za Mwenge kitaifa kuanzia mwaka ujao wa fedha. Tanzania oye! Tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunaachia watoto wetu hawa, vijana hawa halaiki ambao wamefanya kazi nzuri sana. Halaiki oye! Halaiki oye! Tunao wajibu wa kuwaachia Tanzania nzuri, Tanzania inayopendeza na vijito vingi vya maji na bahari nzuri na maziwa mazuri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kukukaribisha